Kwa jina naitwa Idrisa Ismail Daima, ni mwalimu mkuu wa shule ya Balozi Seif, ambapo ni miongoni mwa shule mpya za kimkakati zilizojengwa na Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ongeza.
Shule hii imefunguliwa labda ni kipindi gani na nani alikuja kuizindua hii shule?
Shule hii ilianza ujenzi wake mwaka 2023 mwezi wa Mei na ilimalizika mwezi wa Disemba mwaka 2024 na imezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan tarehe 8 Januari 2025.
Mpaka sasa hivi shule hii ina wanafunzi wangapi?
Shule hii ina jumla ya wanafunzi 835 kwa 834 kwa sababu kuna wengine wamedrop hapo. Na kati ya hao wanaume ni 365 na wanawake 455.
Labda shule hii.
Shule ya kimkakati unamaanisha nini?
Shule ya kimkakati inamaanisha kwamba ni katika shule ambazo zimejengwa zikiwa zimejaa vifaa vyote vinavyomhitaji mwanafunzi katika kujifunza. Yaani shule yetu ina jumla ya vyumba 42 ambapo katika hivyo vinavyotumika hadi sasa ni vyumba 20, lakini pia tunafundisha masomo ya science, masomo ya sayansi jamii pamoja na masomo ya lugha. Pia kuna darasa maalum la kompyuta ambalo tumeanza nao wanafunzi wa form 1. Na kwa kweli tumshukuru sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, huduma zote zipo hapa za kimkakati, ambapo kuna chumba maalum cha kompyuta kilichojaa kompyuta 31 pamoja na ya mwalimu. Pia kuna library pamoja na maabara mbili ambazo moja imekusanya biology na chemistry na moja ya physics peke yake.
Hii ni shule ya kimkakati na ina kila kitu sawa sawa.
Sawa sawa.
Grafu ya matokeo pale inaonyesha kuna time wanashuka sana. Alafu nini mbaya?
Hii inatokana na kwamba mwanzo tulikuwa hatuna huduma hizi. Ilikuwa tulipokuwepo kwetu katika shule yetu ya awali ilikuwa tumekusanya shule ya sekondari na ya msingi kwa pamoja, ambapo tulikuwa tunakwenda kwa shifti. Sasa hivi tangu kuanza mwaka huu tunategemea tunakwenda katika mkondo mmoja tu ambao tunategemea matokeo yatabadilika, yatakuwa mazuri. Kwa kweli ujenzi wa shule hii umekuwa ni rafiki sana kwa wanafunzi pamoja na wazazi, ambapo tumeona mabadiliko makubwa ya wazazi kuhamasika kuwahimiza watoto wao kuja shuleni, na watoto wenyewe pia kuwepo kwa shule hii imekuwa ni sababu ya kupunguza kiwango kikubwa cha utoro hapa shuleni. Kweli kabla hatujawa na shule hii tulikuwa tuna idadi kubwa sana ya wanafunzi ambao wanaacha shule kutokana na mazingira yetu ya mazingira ya pwani. Watoto wengi wanajishughulisha na shughuli zao za kibiashara na kibahari huko. Lakini kwa kuwepo kwa shule hii sasa imewashajihisha wao wenyewe wanafunzi, lakini hata na wazazi wao pia kuweza kuhamasisha watoto kuendelea na masomo yao katika ngazi hii walio. Katika shule yetu hii tuna darasa la kimkakati ambalo ni la kompyuta, ambalo hili tunaweza kutoa mafunzo ya elimu tukiwa tuko hapa shuleni kwetu, lakini pia kuwasiliana na walimu wengine katika shule nyingine, kwa mfano kama Tanzania Bara. Kwa hiyo darasa letu linatuunganisha kupata mwalimu akiwa sehemu yote katika nchi yetu ya Tanzania.
Limepunguzaje uhaba wa walimu ambao ulikuwa huwezi kuwaajiri au huwezi kuwapata?
Labda maudhui.
Yaani hiyo teknolojia imeleta motisha gani kwenu?
Kwa kweli imepunguza sana pengo la walimu hasa kwa masomo ya sayansi, ambapo ilikuwa tunalazimika tutafute mwalimu kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi waliopo katika shuleni kwetu sisi. Lakini kuwepo kwa mfumo huu sasa umeturahisishia kuungana na walimu wengine ambao wapo nje ya shule yetu kwa lengo la kufanikisha ufundishaji wa masomo yote ya shule. Kwa kweli kwa maendeleo haya tuliyoyaona, hatuna budi kusema Dr. Mwinyi mitano tena.